Hakuna kama wewe. Oh, hakuna kama wewe. Wewe, wewe. Hakuna kama wewe. Mwenye kuweza kutuinua kweli, hakuna. Hakuna kama wewe. Haleluya. Hakuna kama wewe, ewe Yesu. Oh, utabaki kuwa Mungu, haufananishwi, haulinganishwi. Yesu, uinuliwe, upewe sifa. Amen. Oh, haleluya. Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi. Hakuna Mungu muweza kama yeye. Yeye ni Mungu ajibuye maombi. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Yeye ni Mungu anayejibu maombi. Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Hakuna kama yeye. Hakuna kama Mungu wa mwanzilishi. Hakuna kama yeye. Oh, haleluya. Hakuna kama wewe Yesu. Oh, haleluya. Haleluya. Amen. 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 Oh, haleluya. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Kama wewe. Katikati ya miungu hakuna Bwana kama wewe. Kama wewe. Hakuna Mungu kama Mungu wa mwanzilishi. Amen. Hakuna Mungu kama yeye.
Salvation.
Anasema Bwana asifiwe.
They are saying, praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Ashi. Nasema roho asionye kwa nini?
And they are saying the Spirit should not warn. Why?
Amen.
Amen.
Ndio anasema, anasemaje hapa?
That's why he's saying, what does he say there?
Anasema wengine hawamjui Mungu, msiwafuate.
He says some, they don't know God, should not follow them.
Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Be not deceived. Evil communication corrupt good manners. Awake to righteousness and sin not. For some have not the knowledge of God. I speak this to your shame.
Paulo anasema hayo ili wafedheheshe.
Paul is saying this, I speak this to your shame.
Kwa nini?
Why?
Maana mtasema, itakuweje mtu wa kuokoka?
Because we say what? How will it be
Mimi wa kuokoka tena nifanye hayo?
that I in salvation to do that?
Wasikia kama ni fedheha, lakini anasema na wafedhehesha kwa kweli, maana kweli wa wengine hawamjui Mungu.
You feel like it is dismay, but he's saying, I'm saying this to shame you because some of you don't know God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawamjui Mungu.
They don't know God.
Hayo watayafanya tena litoke huku na liende huku.
They'll do this, and then the sun rises from the east going to the west.
Wewe uko humu unafuata nani?
You are here. Who are you following?
Unaandamana na nani?
Who are you together with?
Mwenye maneno ya kuokoa.
Who's the word of salvation?
Haleluya.
Hallelujah.
Mariamu Magdalene akawa na pepo saba, akafuatana na Bwana Yesu, zikatoka zote, zikatoka zote, ndio wakaandamana naye kabisa
Mary Magdalene had 7 demons, but she followed Jesus. They were all cast out. They were all cast out. That's why they began walking with him
na kumkodishia meli aende kuhubiri kokote anakotaka.
and renting ships for him to go and preach everywhere he wanted.
Alipoona amepona pepo saba na wengine waliotoka pepo, wakaacha kuandamana na wamama wa fitina,
When she saw that she's healed of the 7 demons and some other women who are also demon possessed, they stopped following with people who have discord.
wakaandamana na Bwana Yesu pamoja na pesa zao.
They together followed Jesus together with their money,
Wanamuuliza, wataka kwenda kuhubiri wapi leo Bwana Yesu?
asking him, where do you want to go and preach today, Jesus Christ?
Wanaambia nataka kwenda Voi.
And they say, I want to go to Voi.
Haya, twende, tikiti ndio hiyo.
Okay, let us go. Here's the fare.
Wanakodisha Nissan, wanaenda naye.
They rent a Nissan and go together with him.
Wakaacha kufuatana na wamama waliojaa fitina.
So they stopped following with mothers who are filled with discord.
Amen.
Amen.
Wewe unafuatana na akina nani?
Then who are you following?
Unaandamana na akina nani?
Who are you together with?
Marafiki zako ni akina nani?
Who are your friends?
Umejaa maneno ya nani moyoni mwako?
In whose words are filled in your heart?
Je, ni ya Bwana Yesu au ni ya shetani yasiyo ya kuokoa?
Are they words of Jesus Christ? Or are they words of the devil?
Inategemea washinda na akina nani.
It depends on who people are staying with the whole day.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Uzima wako na wokovu wa mtu inategemea anaandamana na nani.
Your life and your salvation, it depends on who you are together with.
Washinda ukisikiliza ya nani?
You are staying the whole day listening to who?
Au mwalimu wako ni runi.
Hallelujah.
Na Yesu wafuatana na neno lake.
To those who go according to his word.
Wewe unafuatana na nani?
Then who are you following?
Je, moyoni mwako kuliingia kusita?
In your heart, did hesitation come into you?
Fuatana na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
That follow the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Maana ya kuokoa yako ndani mwake.
Hallelujah. Because the words of salvation are in him.
Hata hayo ni kwa maombi yake ndio tuyasikia.
Even these words are through his prayer that you hear them.
Haleluya.
Hallelujah.